Habari? Ni ule mtu ya kitendawili alishinda ama huyu Hustler ndiye alishinda? Nani alishinda? Sasa mimi nataka nimwambie mtu wa kitendawili, please, wewe ni mzee, tungependa sana tukiheshimu, lakini wacha fujo, wacha maandamano, wacha vita, wacha kupiganisha watu. Tafadhali, we want to respect everybody, lakini mambo ya fujo na maandamano na kupiganisha watu na kuharibu mali ni mambo ambayo hayakubaliki katika society yeyote tukiendelea mbele. Na hata kama mzee ya kitendawili ako na shida, ako na shida ya mama mboga ya nini? Makanga ako na shida ilitokea wapi? Wafanyabiashara bodaboda wako na shida na yeye ilitokea wapi? Kwani mi nauliza nyinyi watu wa Kisii, ule mtu ya kitendawili alishindana na nyinyi ama alishindana na mimi? Si alishindana na mimi? Kama ako na shida, si akuje aniulize. Sasa ameenda kuletea fujo, ameenda kuletea vita. Mama mboga hajauza kwa sababu ya vita yake. Ule makanga hajakuwa kazini kwa sababu ya vita yake. Ule mtu ambaye wa kinyozi hajakuwa kazini. Wafanyabiashara wa matatu hawajafanya biashara. Wale wa benki hawajafanya biashara. Yeye anaulizana nini na wafanyabiashara wetu? Kama ako na shida akuje angaliane na mimi macho kwa macho. Mimi ndio nilimnyorosha, sio mama mboga, sio bodaboda, sio makanga. Si mimi ndio nilimnyorosha huyu mzee? Na sio siri, nilimnyorosha na niliwaambia huyu mzee mimi nitammalizia asubuhi na mapema, na si ndio ilivyokuwa? Sasa wewe, mimi nilikunyorosha asubuhi na mapema. Saa hizi hutaki kuniface. Wewe umeenda kusumbua mama mboga, umeenda kusumbua makanga, umeenda kusumbua wananchi wa kawaida. Wewe unaulizana nini na wananchi wa kawaida? Si kama ako na maneno akuja aulizana na mimi ama namna gani? So I want to tell my friend Mr. Raila Odinga respectfully, my friend, stop the arrogance, stop the contempt for ordinary people. What are you asking hawkers? What are you asking touts? What are you asking ordinary business people? You have gone with violence. You have gone with chaos and anarchy to visit on ordinary people who are going about their business. If you have issues, deal with me. Forget about ordinary wananchi of the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? Ama ni aje? Si kama ako na maneno aulizana na mimi. Si mimi ndio nilishindana na yeye. Sasa amepelekea fujo mama mboga, amepelekea fujo makanga, amepelekea fujo wananchi wa kawaida. Yeye ako na madharau. Wacha madharau bwana. Wacha kudharau wananchi wadogo. Kama uko na maneno wewe menyana na mimi, na mimi niko tayari. Na nimemwambia uchaguzi sasa imeisha. Hata usikuje kunipotezea wakati, uchaguzi imeisha. Wewe kama uko na maneno jipange 2027. Wacha mimi nifanye kazi ya wananchi. Pale 2027 nitakungojea. Na hiyo 2027 sasa ujue nitakuwa nimejipanga mbaya sana. Si ndio? Wacha hii. Kwanza hiyo 2027 hata yeye kupata agent peke yake itakuwa kazi ngumu. So awache kusumbua watu ama namna gani? I mean, kwani wewe sasa umesumbua kila serikali, ulisumbua ya Moi mpaka Moi akaenda, ukakuja ukahangaisha Kibaki, ukakuja ukahangaisha Uhuru, ndio huyu umeenda kuhangaisha mama mboga, umeenda kuhangaisha makanga, umeenda kuhangaisha watu wadogo. Kama wewe uko na maneno, si ukuje bwana, you face, you know, you're equal. Ama namna gani? Na vile hata mimi naona, mimi ninafikiri anyway, wacha tuseme sana. Tuachie hapo hiyo maneno. So.
Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka tu niulize, please, we want a peaceful nation. Mimi si mtu ya